Kazini Ramadhani Gondo, viongozi mbalimbali wa chama na serikali wa kata na tarafa ya Mtinko, viongozi wa shule hii, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kabla sijaendelea, kwa sababu naona vijana wanatabasamu, wanafurahi na naonekana ni wapenzi wazuri wa miti, nataka niwaulize maswali machache kidogo. Tena huyu una nini hapa? Hebu leta hii hapa. Unaweza na mti. Yaani kwenye hii nani yako? Hii inaitwa nini? Hii inaitwa nini? Hebu toa kitu ambacho kimetengenezwa na mti humu ndani. Kiko wapi? Yeah, atamkwe mwenyewe. Hebu niambie kwenye hivi vitu vyako vyote, vifaa vyako hivi vyote, kitu gani ambacho kimetengenezwa na mti hapa? Ehe. Hebu tuseme kwa sauti, kitu gani?
Penseli.
Anasema penseli imetengenezwa na nini? Sasa naomba na mwingine aniambie kwamba hapa alipo shuleni kitu gani ambacho nakiona ama anakitumia ambacho kimetengenezwa na mti. Aje hapa. Ehe. Njoo hapa. Nani anadai? Hebu tuambie.
Jibu meza.
Meza imetengenezwa na nini?
Na mti.
Haya, mwingine. Ehe, unaitwa nani?
Shadiali.
Anasema miti, kuna kitu gani ambacho kimetengenezwa na mti hapa shuleni?
Mbegu.
Mbegu, safi. Ehe, mwingine? Wavulana hawataki kuacha mbali. Ehe, sawa, hebu sende.
Mlango.
Ehe.
Mlango.
Mlango, milango imetengenezwa na nini? Na mti. Haya, mwingine? Ehe. Nini?
Dawati.
Anasema dawati, sawa au sio sawa? Haya.
Madirisha.
Madirisha yametengenezwa na nini? Na mti. Haya.
Kiti.
Kiti. Sasa si mnaona sasa kwamba miti ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku, si ndio? Tukianza hapa shuleni, miti inatengeneza madawati. Miti hiyo hiyo inatengeneza penseli. Miti hiyo hiyo inatengeneza vitabu. Miti hiyo hiyo inatengeneza madawati, milango. Lakini miti hiyo hiyo pia tunatumia kwa kupata hewa safi.